Kazi hii iende. Mheshimiwa Rais jengo hili aje kulifungua kwenye sherehe za Mapinduzi za mwaka 2024 penye uhai. Niwaombe wakandarasi, kama ambavyo mmejenga vizuri jengo lile ambalo lilipita pale Pujini, na mjitahidi sana muendelee kutunza heshima yenu, kujenga kwa kiwango. Na mimi naamini kwa sababu washauri elekezi wetu wapo na wanafanya kazi nzuri sana, lakini pamoja na mainjinia wetu wa wizara wanapita kila wakati, taarifa ninazo, mshirikiane kazi hii iende vizuri, na sisi tupo tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo mimi nakuombeni sana, endeleeni kufanya kazi vizuri, mtunze heshima ya kampuni yenu, lakini nyinyi ni wazalendo, na ndio maana hapa mmeanza mwanzo, maana katika magorofa 21 hili ndio la kwanza. Niwaombe tutoe mashirikiano makubwa sana kwa wakandarasi wetu na washauri elekezi ili kazi hii iendelee. Ukimaliza kazi hii, watakaonufaika ni sisi, watoto wetu ndio watakao kuja kusoma hapa. Lengo la kuja hapa ni kuja kukabidhi iftari ndogo ambayo imeletwa hii, ili na nyinyi wanafunzi basi ikusaidieni katika kipindi hichi cha maandalizi. Tunajua karibuni vijana wetu wa form 6 wataingia kwenye mitihani, lakini na wengine mnajiandaa kwa matayarisho ya mitihani ijayo. Kwa hiyo nyote kwa pamoja tunaamini hii itasaidia katika siku chache kuweza kuongeza nguvu kwenye shule yetu, na inshallah iwe sababu ya kupata matokeo mazuri.
Kwa niaba ya Wizara ya Elimu tunachukua fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kupanga muda wako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa kutembelea maskuli yetu mbalimbali. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tunafahamu ukubwa na uzito wa majukumu ulionao. Tunajua ratiba yako ambayo imebanwa na majukumu mazito, lakini kwa busara zako na kuguswa kwako na elimu ukasema siku hizi lazima niende kuwaona wapendwa wangu wanafunzi ambao wako katika maeneo mbalimbali. Tunakushukuru sana na Mungu akufungulie riziki za halali zaidi na zaidi, na iwe ni sababu ya kuingia katika Jannatul Firdaus inshallah kesho ahera tunakoenda.